Bwana Yesu asifiwe. Karibu kabisa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Kama ilivyo desturi yetu na kawaida yetu, kujifunza neno la Mungu siku hadi siku, na leo tunamshukuru Mungu kutupa siku nyingine kwa ajili ya kujifunza neno lake. Ningeomba tufungue kwa maombi mafupi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya rehema zako Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ambayo hakika we mwenyewe ulijua Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa hakika somo tutakwenda kujifunza mahali hapa Bwana lisiwe katika namna zetu za kiakili na fikra zetu Bwana, lakini wewe ukapate kutawala akili zetu, tawala fikra zetu, ndimi zetu Bwana, tukapate kunena yanayotoka kwako Bwana. Asante kwa kuwa tunaamini wewe Mungu umetusikia, utakwenda kuanza nasi kipindi hiki na kumaliza nasi katika watoto wako mtakatifu, tunaomba na kushukuru. Amen. Katika vipindi vilivyopita nimekuwa nikifundisha sana kwamba binadamu anapokuwa anashindwa kujitambua, anakuwa hana uwezo wa kujua mambo mengi ambayo yanamtaka yeye kama yeye kuenenda. Nimejikita zaidi kufundisha habari ya asili ya mwanadamu, na yamkini viko vipindi vitatu, vinne, vitano katika channel yetu hii ya YouTube ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa, ambapo unaweza ukaingia mle ndani ukaona kabisa kwamba nimekuwa nikifundisha somo hili la kujitambua Mkristo kama Mkristo ni mtu wa namna gani, kuweza kujua asili yako ile ambayo uliumbiwa na kuenenda katika namna ambayo Mungu amekuhitaji wewe uenende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao ni wasomi, tunasema wanazuoni wazuri au wanatheolojia wazuri, wanapokuwa wakisoma mafundisho ya neno la Mungu, kuna somo moja ambalo huwa nalipenda. Kuna somo ambalo huwa wanalisoma wanasema ni systematic theology. Manake unapotaka kujifunza pia habari za theolojia au elimu kumhusu Mungu, ni vizuri sana kuwa na mpangilio wa haya mambo uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yamkini katika kufundisha kwangu nikawa nimekimbilia kwenye kisehemu cha 4. Ziko sehemu 12 unavyotaka kuzisoma. Kuna sehemu ya kwanza inaitwa paterology. Nafikiri wale wanazuoni watakuwa wanaelewa ni elimu kumuhusu Mungu Baba. Unaposoma elimu hii ni elimu ya mpangilio kumuhusu Mungu, kama tulivyosema, elimu ya kwa kizungu wanasema systematic theology. Lakini sehemu ya kwanza ni hiyo paterology. Sehemu ya pili ni Christology, elimu kumuhusu Kristo. Sehemu ya tatu inaitwa ni pneumatology, ni elimu kuhusu Roho Mtakatifu. Mambo haya ni ya msingi sana, kwa sababu lazima umsome Mungu kama Mungu Baba, lazima uwe na elimu kumuhusu Yesu Kristo, ni lazima uwe na elimu kumuhusu Roho Mtakatifu. Alafu kuna somo linaitwa cosmology, ni elimu kuhusu uumbaji. Sasa mimi nilijikita zaidi hapo kwa sababu nilikuwa natafuta kujua kwamba kusudi la mwanadamu au kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni nini. Na yamkini wakati mwingine nimekuwa nataka sana kujua asili ya mwanadamu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza, nitapita haraka haraka sana. Tukajifunza habari ya uumbaji wa Mungu. Kwanza kabla ya uumbaji wa Mungu tukasema twende katika hali ya kawaida katika maisha yetu ambayo tunaishi. Wako watu waliosoma, wanasayansi waliobobea, watu wenye PhD na madoctorate sio ya vitu gani katika elimu za viumbe na uumbaji sio wa kidunia sio na vitu gani, ambao mmoja ya watu ambao walisoma elimu hiyo, Darwin, alikuwa anaamini kabisa kwamba chanzo na asili ya mwanadamu ni katika vitu fulani fulani ambavyo nilivifundisha. Kwa hiyo wao wanaamini mwanadamu kwa asili ya namna wanavyoamini wao. Kama utakuwa ulikosa somo hili, tafadhali pitia katika video zetu zilizopita, masomo yaliyopita, ninaamini utakwenda kujifunza kitu hiki. Lakini nikasema pia wapo wanaoamini kwamba binadamu aliumbwa kwa namna ya kimungu, yani yupo muumbaji wa mwanadamu. Kwa hiyo tunasema vyovyote vile utakavyoamini, lakini tunasema kwamba hawa wanadamu waliumbwa, kuna muumbaji aliyewaumba ambaye sisi tunamuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasema katika hawa wanaoamini Katika hao wanaoamini bado wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaomuishi Mungu kiroho na wapo wanaomuishi Mungu kimwili. Yaani wanaamini kwamba sisi tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, au Mungu alituumba, yuko mtu ambaye alituumba ili tuweze kuishi. Lakini namna ya kuenenda wanatofautiana. Kuna watu ambao wanazama ndani kiroho na kuamini kabisa kwamba wanapaswa kutembea kiroho katika ulimwengu wa kiroho, lakini wengine wanatembea katika namna ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nitajikita zaidi kufundisha kwa wale ambao wameamua kutembea kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kipengele hiki cha cosmology tunajifunza sana kuhusu uumbaji. Tunajifunza sana kuhusu uumbaji. Na unapolisoma hili neno, yako maneno ambayo yanatambulisha mambo haya ambayo yamkini kutokana na muda nitakavyoupata nitakwenda kufundisha. Lakini nirudi katika Biblia, kitabu ambacho sisi tunakiamini, maktaba yenye vitabu ambavyo vinatufundisha maneno kumuhusu Mungu na maneno kuhusu Mungu, maneno yenye nguvu za Mungu, maneno matakatifu, maneno ambayo waandishi wa vitabu vya Biblia waliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo, unaposoma kitabu cha Mwanzo ukianza ule mlango wa kwanza na kitabu hiki ninaamini kwamba nitapata muda wa kukielezea kwa sababu vitabu hivi viliandikwa na Musa, lakini unakuta kulikuwa na miaka mingi sana, kuna miaka mingi sana ambayo ilipita ambapo sasa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu anampa uwezo Musa kuandika mambo mengi yaliyopita katika historia ya mwanadamu. Na unakuta kwamba anaandika vitabu, kwa mfano kitabu cha Mwanzo, Musa anaandika vitabu vitano, lakini yamkini Musa hakuandika vitabu hivi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojifunza kwa habari ya Yakobo mpaka kuzaliwa Musa pana takriban miaka 80. Lakini unapozungumzia uumbaji wa Mungu, kwa mfano mtu mmoja tu, kizazi kimoja tu, yuko mtu katika kitabu cha Mwanzo kabisa, unaposoma Mwanzo aliishi miaka 950. Bwana Yesu asifiwe sana. Pana vizazi vingi pale. Unakuta habari ya Kaini, kwanza yuko Adamu ambaye aliishi miaka takriban 930. Alafu kuna mtu aliyefuata kwa kizazi wako amejipanga, nisingependa kuchukua muda kuwataja. Lakini naamini kwamba ipo siku tutapata kujifunza neno tunapojifunza Biblia. Kwa nini Biblia? Nafikiri nitapita vizuri kuelezea hayo mambo. Lakini ukitoka Adamu ukafata vile vizazi vya Kaini na Abeli, ukaenda kule juu sijui kwa Lameki, ukashuka huku kwa Seti, vizazi vyote mpaka kwa Nuhu, Nuhu unakwenda mpaka unapofika kwa Yakobo. Yakobo na watoto wake wale 13, watumishi wengi wao wanasema 12, wanafundisha vizazi 12, kwa maana mataifa 12 ya Israeli ambayo alitoka katika viuno vya Yakobo. Lakini Yakobo alikuwa na watoto 13. Amen. Kwa hiyo unakuta kutoka pale Yusufu anakoishia au kutoka Yakobo anakoishia, yani kuna miaka pale mbele takriban miaka 80 Musa ndo anazaliwa. Na ukijumlisha tu, kwa mfano tuchukue watu wawili tu, tumchukue Adamu ambaye aliishi miaka 930, umchukue na mtu mwingine aliyefuata ambaye sitamtaja jina, tafuta we mwenyewe, ambaye aliishi miaka 950, unakuta takriban inakaribia miaka 2000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kizazi kirefu sana hapa katikati mpaka Musa anapokuja kuanza kuandika mambo haya. Na ninapenda kwamba tujifunze mambo haya kwa utaratibu mzuri. Amen. Kwa utaratibu mzuri. Nitasoma mlango wa kwanza. Nataka nihitimishe somo hili kwa kusama hapo, eh? Nataka kuwind up, nataka kumalizia ufundishaji wa neno hili. Nitasoma ile mlango wa kwanza aya 24. Anasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Anasema Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi na kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Aya 26 anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hapa kumekuwa na mambo mengi ambayo nafikiri tutakapojifunza vipindi vitakavyofuata, au tutakapojifunza kuhusu Biblia, au tutakapojifunza kuhusu elimu hii ya systematic theology, ambayo kwa Kiswahili tunasema kwamba ni elimu ya mpangilio kuhusu Mungu. Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kuna mambo ambayo natakiwa uyaelewe. Ni Utatu Mtakatifu katika moja.
Na moja katika Utatu Mtakatifu. Na unaposoma katika vitabu vya asili vile vyenye maandishi ya Kiebrania, unakuta kuna tofauti ya Elohim na Elhim. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tutakavyopata muda tutaendelea. Anasema kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuishie hapo. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Nimeshaeleza kwa nini tunasema kwa mfano na sura ya Mungu. Lakini kwa ufupi nitapita haraka haraka. Ni kwamba Mungu anaposema tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu, mwanadamu anakuwa na kitu cha ziada katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa ile pumzi aliyompulizia Mungu. Kuna vitu ambavyo mwanadamu anakuwa navyo ambavyo nilishavifundisha mahali fulani. Kama ninakusihi kwamba kama utakuwa una muda wa kutosha, pitia vipindi vyetu vingine ambavyo tumevifundisha ambavyo vitakuongoza kujua asili ya mwanadamu na masomo ambayo tuliyasoma katika vipindi vile. Lakini unakuta mwanadamu anaumbwa kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mwanadamu anaumbwa kwa udongo, anakuwa na nyama. Alafu Mungu anasema akampulizia pumzi ya uhai ndani yake. Manake mwanadamu ana pumzi ya uhai ndani yake. Na hii pumzi ya uhai ndio pumzi ambayo inampa mwanadamu kuwa na tabia ya kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mwanadamu anakuwa mtakatifu. Unaposoma Biblia ukienda kwa mfano kwenye mambo ya Walawi, anasema na ninyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo. Manake tabia ya kimungu ya utakatifu inaingia ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema binadamu akawa nafsi hai. Manake mwanadamu anayo nafsi ndani yake. Kwa hiyo mwanadamu ana mwili, iko pumzi ya uhai ambayo inampa tabia za kitakatifu, lakini iko nafsi ndani ya mwanadamu. Nikasema tuongezee na vitu vingine vidogo, kwamba uko moyo ndani ya mwanadamu, iko roho ndani ya mwanadamu, iko dhamiri, nia ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu ana vitu hivyo, ana mwili ambao hakika kama neno la Mungu linavyosema kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Manake mwili utakapouvaa mwili huu wa nyama, siku utakapotaka kuondoka kuendelea na safari yako ya kiroho, ni kwamba siku ile ya mwisho ambayo Mungu atakuita, mwili hauna budi kurudi mavumbini ili wewe uweze kuendelea na safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta neno linasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Sasa nataka nisome ile aya ya pili, na hasa nitaanzia nitasoma ile mlango wa pili. Nitaanza ile aya ya 4 ambapo unakuta kwenye Biblia kama hii ya kwangu, ni Biblia ya kujifunzia, unakuta hapa wameandika asili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hapa inakueleza pia asili ya mwanadamu kwa namna ya uumbaji wa Mungu, na nitasoma kama ilivyoandikwa. Ukisoma ule mlango wa pili aya ya 4 inasema hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Anasema siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haikuchipua bado, kwa maana Mungu hakuinyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimefundisha hapa na ninashukuru kwa sababu neno la Mungu linadhihirisha ambayo tumeyasoma na kujifunza mahali hapa. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Unapojifunza unakuta wakati mwingine Biblia kama inatamka maneno, lakini cha msingi cha kuzingatia ni lile neno ambalo nilikufundisha, Elohim na Elhim katika lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu wakati mwingine anazungumza kwa wingi katika nafsi moja na anaweza akazungumza katika nafsi moja katika wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona hapa anasema kwamba akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa. Utasoma pale. Nafikiri kwa muda wako utasoma ili uweze kujua uumbaji. Lakini sasa tumekwisha kujua Kwamba sisi tuliumbwa na asili yetu ni katika Mungu. Na ndio maana wakati mwingine wanasema binadamu ana asili ya kimungu. Tunasema huyu ni Mungu mtu. Manake nini? Manake kwa namna ulivyoumbwa na asili ya Mungu aliyekuumba, wewe umebeba kitu cha tofauti ndani yako. Iko tabia ya Mungu ndani yako. Na hasa kwa sababu pumzi aliyokupulizia Mungu katika pua zako ilikuwa ni pumzi iliyotoka kwa Mungu. Manake ndani yako iko pumzi ya utakatifu ndani yako, na pumzi hiyo inakujengea tabia za utakatifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba mwanadamu anapoasi au wewe unapoamua kumkataa Mungu, ni kwamba ile pumzi au tabia ya utakatifu ndani yako inatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tabia ile ya utakatifu inapotoka ndani yako, unajikuta umebaki mwenyewe. Na labda nitakupitisha pia haraka haraka kwamba katika maneno ya Kiyunani tunaposoma hii elimu ya cosmology, elimu ya uumbaji, unakuta kuna maneno baadhi yanayotumika ambayo ni ya msingi sana, ni ya msingi sana katika maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kwanza unajifunza uumbaji kuwepo kwa matokeo ya Mungu, kwamba uumbaji ni matokeo ya kuwepo kwa Mungu kabla ya vitu vingine kuwepo. Manake ndipo alipoanzisha uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tunapofika mahali tunasema kwamba binadamu aliumbwa, manake Mungu alishafanya uumbaji kabla ya kuumba binadamu. Na tunaweza tukapishana hapo kidogo, lakini tutakapokuja kujifunza tena neno la Mungu mahali fulani siku nyingine, ninaamini kabisa tutakubaliana pamoja kwamba Mungu alishaumba, aliumba kabla ya kuumba. Manake kiumbe cha mfano wa Mungu kama binadamu hakikuumba kwa nyakati ambazo Mungu aliumba kabla. Na unapojifunza tunasema kwamba Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye aliumba au akaumba malaika wengi ambao idadi yao pia katika maandiko bado hatuijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vitu viwili ambavyo nilitaka pia uvifahamu katika uumbaji. Yako maneno ya Kiebrania, neno moja linaitwa bara na neno moja linaitwa asa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno bara ni kuumba vitu vipya pasipokuwa na vitu, na neno asa ni kuumba kitu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukasoma pia kujifunza habari ya maneno haya bara na asa, kwamba Mungu aliumba kitu mahali ambapo hakikuwepo. Lakini pia unapojifunza neno asa katika lugha ya Kiebrania ni kwamba Mungu aliviumba vitu vyote kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii ninapohitimisha somo hili, ningependa kabisa kwamba wewe msikilizaji ujue kwamba uliumbwa kuwa kiumbe cha tofauti kabisa. Mungu alipoumba vitu vingine hakuumba kitu kilichokuwa kikifanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Binadamu amebeba kitu cha tofauti kuliko viumbe vyote ambavyo vilipita mahali pale ambavyo Mungu aliviumba. Na ukitaka kuthibitisha hilo, wakati mwingine kama ni msomaji mzuri wa Biblia, unagundua kwamba Mungu baada ya kumuumba Adamu, neno la Mungu linasema na ndio mtihani wa kwanza ambao Mungu alimpa Adamu. Mungu anasema akapitisha vitu vyote mbele ya Adamu, na katika vitu vyote vilivyopita Adamu aliweza kuvipa majina. Anasema vitu vyote alivyo majina, na alipomaliza Mungu anasema akaona vitu vyote ni vyema na vyapendeza. Manake hata katika majina ambayo Adamu alikuwa akiwaita wale wanyama, Mungu alipendezewa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake huu ndio ulikuwa mtihani wa kwanza, na hii ilikuwa ni kudhihirisha kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano na asili, manake ni kwa sura na mfano wa Mungu, kwamba Mungu, Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Adamu. Kwa hiyo Adamu alikuwa akivipa majina vile vitu kwa sababu alikuwa na asili ya uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo unapodhihirisha kabisa kwamba kwa kipindi kile hata wanyama aliposema akatawale hawakuweza kufanya kitu. Mahusiano ya wanyama na Adamu, mahusiano ya Adamu na Mungu wake, mahusiano ya Adamu baadaye alipofuata na mke wake yalikuwa yako perfect bila tatizo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtihani wa pili ambao Mungu alimpa Adamu ni ule wa kuitunza bustani, na alipomwagiza kwamba miti unaweza ukala Na miti usile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa leo ningependa kuishia hapo, kwa sababu ninaamini kabisa tutapata vipindi vingine vya kuendelea kujifunza neno la Mungu na kuendelea kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Eliya. Wengi wamezoea kuniita Mwalimu Eliya kwa sababu napenda kufundisha na napenda kufundisha neno la Mungu, na yamkini ninachukua muda mwingi kabisa kusoma na kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukatembelea YouTube channel hiyo niliyokutajia ambayo inafahamika kwa jina la Injili Nje ya Kuta za Kanisa, lakini unaweza ukaenda kwenye Insta ambako pia ninapatikana kwa jina la Mwalimu Eliya, lakini unaweza ukatembelea kwenye Facebook channel zetu ambazo zinajulikana kwamba kwa Injili ya Nje ya Kuta za Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaendelea kukusihi ubaki nasi, uendelee kujifunza vipindi pamoja nasi. Tungependa wewe kuwa sehemu ya familia yetu ya kujifunza maisha ya wokovu siku hadi siku katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninakushukuru Mungu wangu, asante Bwana kwa ajili ya neno la uzima ambalo umetufundisha Bwana, na yamkini kuweza kutambua asili zetu na namna ya kuenenda Bwana. Tunakushukuru kwa nyakati hizi ambako Mungu wetu wa rehema tunaenda kuhitimisha, sio kufunga huduma hii Bwana, bali kuhitimisha vipindi hivi. Na yamkini tunajua kabisa mahali hapa wapo watumishi wengine ambao Bwana watasimama kufundisha neno lako. Wakafundishe yale ambayo yanatoka kwako Bwana, ukawatumie kama vyombo. Wasifundishe kwa kutegemea akili zao na utashi wao Bwana. Wasifundishe kutegemea mihemuko yao Bwana, au kutegemea dini zao na ibada zao, bali wakakufundishe wewe Mungu uliye mkuu, Bwana wa majeshi na unayetawala. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye hai, ninakuomba na kushukuru. Amen.